Kongamano hili ni kongamano la maombi ya kuliombea taifa. Lengo na madhumuni ya kufanya kongamano hili ni kwa ajili ya kuliombea taifa. Sasa tumeimba katika mitandao ya kijamii na swala la kuombea nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na swala la kuombea nchi, wapendwa, ni swala ambalo halijali dini, kwa sababu amani ni ya kila mtu. Amani ni ya kila mtu, si kwa ajili ya dini fulani, bali ni kwa ajili ya kila mtu. Na ndio maana tuko hadharani, na ndio maana tuko hadharani tukiomba.
Amina.
Haleluya. Hebu kama tuko pamoja, hebu tupungiane mkono kwa namna hii, tupungiane mkono kwa namna hii. Haleluya. Kwa hiyo ninapokuambia habari za wokovu zina faida yake. Habari za wokovu zina faida yake. Nimemshuhudia huyu Mungu, nimemshuhudia huyu Yesu katika maisha yangu mwenyewe, akiniokoa kutoka katika mahali pa hatari mno mwenyewe. Yaweza kuwa wengine tunashuhudiwa kwa tu hivi, hujawahi kutokewa, lakini nataka nikwambie maneno haya ninayokwambia ni kweli, kwa sababu ndiyo yaliyonitokea mwenyewe. Siku moja shetani akafanya jaribio la kifo kwangu. Haleluya. Naweza nikatumia hiyo lugha. Shetani akafanya jaribio la kifo. Alipofanya jaribio la kifo, japo ilikuwa ni jambo la kusikitisha, ghafla nipo tu nimekaa, tumbo likaanza kuniuma. Lilipoanza kuniuma, wapendwa, nataka nikwambie hili kwa sababu aidha litakupeleka kumjua huyu Yesu kwamba ni Mwokozi katika maisha yako. Kwa sababu yaweza kuwa tukatumia mbinu na njia nyingi, lakini kwa jambo hili unaweza ukamjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikapelekwa hospitali, nikafika siku 5 sipati haja. Tumbo, mtu wa Mungu, limejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo lilotokea katika maisha yangu. Nilipopelekwa hospitali siku 5 siendi haja. Nilipopata kupimwa, daktari anasema utumbo umejikunja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daktari anasema utumbo umejikunja. Baada ya kuzungumza maneno hayo, wale waliokuwepo ndugu zangu wengine wakawa wanatoa mawazo kulingana na wanavyoona hali yangu jinsi ilivyo. Wakatoa mawazo, tukimpeleka huyu huyu, kwa sababu ilitoka kwamba pale hawawezi wakafanya operation katika hospitali ya wilaya, na pasa nikimbizwe kwenye hospitali nyingine Sekou Toure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nakwambia haya kwa sababu nataka nithibitishe ya kwamba huyu Yesu ni Mwokozi. Na mtu akisimama, mtu aliyempokea Yesu kuwa ni Mwokozi wa maisha yake, hata katika taifa anaweza akasema neno na neno hilo likapita, nalo pia likawa lake bila usumbufu wowote, likapita, likapita, nalo likawa lake, kama jinsi Biblia inavyozidi kuzungumza, inavyosema, yoyote aliye na imani akiomba neno lolote, naamini ya kwamba limekuwa la kwake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikatoka hiyo ya kwamba nipelekwe Sekou Toure ili kusudi nikafanyiwa operation. Ilipotoka hiyo, wapendwa, kulingana na hali niliyokuwa nayo, Kulingana na hali niliyokuwa nayo, wapendwa, ndugu zangu wakajikusanya wakasema, jamani, tukimpeleka huko humu kama vile hatuna mtu, inapaswa tu tumrudishe nyumbani, tutapoteza pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa ni hali ya kufa, ilikuwa ni hali ya kufa wapendwa. Inapofika hatua mpaka wazazi wanakata tamaa, watu wakupendao wanakata tamaa, wanatamani wakurudishe kule nyumbani ukafe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini bahati nzuri, daktari aliyekuwa amepima tayari alikuwa ameshaagiza gari la wagonjwa. Wakiwa bado wanazungumza, wanajadiliana, gari la wagonjwa likafika. Kabla ya wao hawajahitimisha, lile gari la wagonjwa linatembea na madaktari wote. Wakafika wakakizunguka kitanda, wakanibeba, wakaniweka kwenye gari la wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo wazazi na ndugu wakaona kwamba nimepelekwa kwenye gari la wagonjwa, ikabidi wasitishe stori zao,
Ukizoom focus kupotea, unamgusa hivi inakuwa inamfuata.
wakakimbia kwenye gari. Walipofika kwenye gari wakaondoka, tukafika Sekou Toure.
Bwana Yesu asifiwe. Nikapokelewa na madaktari wa pale Sekou Toure. Wale wakazi wa Mwanza wanaijua Sekou Toure ilipo. Nilipopokelewa Sekou Toure, wapendwa, oda yangu ilikuwa ni moja tu ya kufanyiwa operation. Kulingana na hali yangu jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni moja tu ya kufanyiwa operation. Lakini kaja taarifa ya kwamba mitambo ya oksijeni imeharibika, kwa maana kwamba natakiwa niwekwe pembeni mpaka mitambo itakapokaa sawa. Daktari mmoja akasema ya kwamba itakuwa ni asubuhi sasa na wala sio usiku wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakalishwa pembeni wapendwa, nikapelekwa kwenye chumba ambacho nilikuwa najiona ni mimi peke yangu, hakuna mgonjwa mwingine wala hakuna mtu mwingine, ila nilikuwa peke yangu pamoja na madaktari, wakawa wanazunguka kile kitanda nilichokuwa nimelalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wakawa wamezunguka kile kitanda nilichokuwa nimelalia, wanapishana madaktari, wanapishana, natoka huyu anaingia huyu, wanaangalia hali yangu ikoje, lakini bado hali ni mbaya na ninaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanatazama, kila mmoja anaangalia, anakuja, anatazama, ananiona bado nipo. Ilikuwa saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10, saa 11 nikatolewa sasa ili kusudi nikafanyiwe kipimo cha mwisho. Wakapime mara ya mwisho, nikishamaliza kupimwa ndo nipitilize kwenda kufanyiwa operation kwenye chumba kile cha operation. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakanichukua. Waliponichukua kule wanakonipeleka kwenye kipimo, ilikuwa kuna kaumbali, kama jinsi ambavyo mnajua maboresho ya hospitali zetu jinsi zilivyo. Sehemu ya kipimo ilikuwa mbali tofauti na sehemu ambayo niliyokuwa nimelazwa. Wakanikokota, wananisukuma kwenye kitanda. Nilikuwa mtu wa kwenye vitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wananisukuma kabla hawajanifikisha ile saa 11 sasa wananipeleka kwenye kile kipimo saa 11. Nikapitiwa na kausingizi ambako kalikuwa kausingizi ka dakika kama 2 kama sikosei, kalikuwa ni ka dakika kama 2. Nikatulia ghafla wakati nilikuwa napiga kelele kwenye kitanda, nikashtukia tu nimetulia ghafla, kausingizi kazito kakaingia. Kalipoingia kale kausingizi kazito, madaktari wengine mpaka wakawa wananishika, wanaangalia vipi huyu jamaa labda kashaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kalipopita kale kausingizi kazito, ndipo nikaanza kuona kwa macho. Nilikuwa nimesinzia. Nilikuwa nimesinzia. Ndipo nikaanza kuona, nikaona kama vile kuna mfano wa miale, kuna miale ikaja kwa mfumo wa neti, Kama neti fulani hivi, mtu akiwa amelala kitandani ameweka neti, ndivyo miale ilitokea ikafunika kile kitanda nilichokuwa nimelala. Ilipofunika kile kitanda nilichokuwa nimelala, nikaona mtu amevaa mavazi meupe ananizunguka pale kwenye kitanda. Baada ya pale akanigusa. Aliponigusa nikaamka. Nilipoamka mpaka wale madaktari wakashtuka. Nikaamka, nilipouangalia mwili uko sawa. Daktari mmoja akaniuliza, unajisikiaje? Nikamwambia najisikia niko sawa kabisa, sisikii chochote, hakuna maumivu yoyote katika mwili wangu, najiona niko salama. Ndipo nikamwambia daktari, nataka niende haja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia daktari, nataka niende haja, najisikia kwenda haja kubwa. Nesi moja waliokuwa wakinisukuma kwenye kile kitanda akaniambia kwamba ndugu yangu, leo ni siku ya 7 huendi haja. Siku ya 7 huendi haja. Ukienda sasa hivi una uhakika itatokea, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi wapendwa, najisikia kwenda haja. Daktari akasema, kwa sababu anasema nyie mpelekeni haja. Nikaenda. Nilipoenda wapendwa, nilipochuchumaa pale chooni, nikajiona nikahalisha, haja ikatoka, nikahalisha kweli. Nilipohalisha pale mpaka nguvu zikaniishia, nikasinzia pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasinzia mahali pale pale mpaka aliyekuwa amenipeleka akanishika mkono. Aliponishika mkono baadaye akaninyanyua. Aliponinyanyua nikaanza kutembea pole pole kwenda pale kwenye kitanda pale nilichokuwa nimelalia. Nikafika pale nikakaa kwenye kitanda, baadaye akanisukuma tena kunipeleka pale aliponitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akanipeleka pale aliponitoa. Nilipofika daktari akauliza ya kwamba vipi imewezekana? Nikamwambia imewezekana. Nilipomwambia kwamba imewezekana, kipindi tena bado ananihojihoji, nikajisikia kwenda haja tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojisikia kwenda haja nikaenda, daktari akasema hapana, ngoja leo niende naye mimi mwenyewe. Tukaenda pamoja na daktari, amenishikilia mkono. Nilipofika chooni kweli haja tena ikakubali, nikahalisha tena. Daktari hakuamini mpaka akaanza kumlika. Wakati huo kuna taa zinawaka, akaona hazitoshi, akachukua kisimu chake akamlika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomlika akakuta kweli, nikamwona Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo ninapozungumza habari za Mungu nina ushahidi. Nimeshamwona Mungu katika maisha yangu. Sasa leo tunazungumza hivi, wako watu ambao wanaoteseka na kuhangaika, lakini nataka nikwambie suluhisho ni kumpokea huyu Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu, huyo Yesu ndiyo jibu la mambo yote. Huyo Yesu ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anataka kulingia tofauti na kukaa na huyo Yesu.
Amina.
Haleluya. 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 Kwa hiyo watu wa Mungu, nawaambia maneno haya, nawaambia maneno haya ili kusudi ujione wa thamani. Wewe ni wa thamani, na ndio maana tuna uhitaji wa maombi. Useme neno moja kuhusu nchi yako, useme neno moja, neno moja taifa, kwa ajili ya taifa lako. Neno moja ni muhimu sana katika taifa lako.
Tumekuwa tukitangaza hii mbiu ya maombi ili kusudi watu wa Mungu tukusanyike namna hii, tukusanyike tuweze kulia kwa pamoja, tukusanyike tuweze kumwambia Mungu mambo ya nchi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko tayari? Wangapi tuko tayari? Asante, asante, asante.